Wapenzi watazamaji, NACTVET nao wapo, the National Council for Technical and Vocational Education Training. Alafu watazamaji, sisi watu wa kanda ya Ziwa, ile mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, ukipita mahali kuna watu weupe hivi kichwa kinageuka tu huu kutazama. Jamani, udada ndio amesababisha mimi nimekuja hapa. Jitambulishe jina, utueleze kidogo NACTVET nini, alafu tumsikie na bosi kidogo akituambia mnafanya shughuli gani.
Asante. Kwa majina naitwa Kasiana Mwanyika, ni afisa uhusiano Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET. Sisi NACTVET tuna majukumu mengi, lakini moja ya jukumu letu kubwa ni kusimamia ubora hasa kwenye vyuo vya ufundi na vyuo vyote vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kwa hiyo sisi NACTVET tuna wadau wengi kwenye upande wa sekta ya elimu, ambapo ni jukumu letu kwa namna moja au nyingine kuwafuata hawa wadau hasa kwenye maonyesho kama haya. Lakini kwa sasa tuko hapa na ni kipindi ambacho kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu pia kipindi hiki ni cha udahili. Kwa hiyo pamoja na kwamba udahili unaendelea na unafanyika kwa njia ya mfumo, lakini hapa kuna huduma mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa katika banda letu la NACTVET. Basi nimkaribishe kiongozi wangu ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko aweze kuzungumza nini NACTVET zaidi wanafanya, lakini pia tutarajie nini kwenye maonyesho haya na mambo gani yanafanyika hasa tukiwa hapa katika viwanja vya Sabasaba. Karibu.
Asante sana mtazamaji, mimi naitwa Jeff Shelembi, ndio meneja wa mawasiliano na masoko katika Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Baraza limeshiriki katika maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam DITF. Ni kawaida yetu kushiriki msimu huu, ni msimu ambao tunaendeleza shughuli mbalimbali, kubwa kabisa likiwa ni udahili. Baraza kama chombo rekebu cha kitaifa linasimamia masuala yote yanayohusu uanzishaji wa vyuo vya kati, vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, pamoja na masuala yote ya udahili ambavyo udahili unafanyika katika hivi vyuo. Kwa hiyo basi watazamaji wanaweza wakafika hapa, wananchi wakauliza nini kinaendelea wakati huu wa msimu wa udahili. Dirisha la kwanza lilishafunguliwa na udahili unaendelea, na hivyo wale wanaohitaji kudahiliwa zaidi wanaweza wakatembelea hapa wakafahamu taarifa zilizopo kuhusiana na udahili katika vyuo vilivyopo chini ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Nawakaribisha sana, tupo katika banda la Selu katika haya maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam hapa barabara ya Kilwa. Karibuni sana. Tumeshiriki haya maonesho 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kama ilivyo ada. Wakati huu ni wakati wa udahili katika vyuo vyetu. Kwa hiyo wazazi wanaweza wakapita hapa tukafahamisha hasa kwamba elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi inasaidiaje vijana wao hasa katika kupata ujuzi unaohitajika kwa haraka haraka katika soko la ajira, kutokana na kwamba tatizo kubwa ni ajira na vijana wengi wanakuwa hawajafahamu wafanye nini ili kupata ule ujuzi na umahiri unaweza kuwasaidia hata huko vijijini, hata kufanya vitu vidogo vidogo katika maeneo yao. Kwa hiyo uwepo wetu hapa pamoja na hayo ya udahili na kushiriki maonesho kwa ujumla, tunajaribu kuwasisitiza wazazi wengi wanaotembelea banda letu wanauliza kwamba nyinyi ni nani? Taasisi yenyewe haifahamu. Naambia bwana, hii taasisi inajihusisha na masuala ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Ehe, elimu yake inatolewaje? Tunaeleza kinachofanyika kwenye vyuo vya ufundi stadi na yale yanayotolewa kwenye vyuo vya kati. Kwa hiyo wanakuwa na uchaguzi mkubwa. Wengine wanasema na kijana wangu kakaa tu ana ufaulu huu, kumbe anaweza kapata fursa. Tunawapa zile fursa zilizopo katika TVET. Karibu sana mheshimiwa, kama unaweza kuwa na ujumbe.
Asante. Nashukuru na mimi kufika. Nadhani mnayo taarifa kwamba Mheshimiwa Rais aliagiza mwaka 2021 mwezi wa 4 tarehe 22 wakati anahutubia Bunge kwa mara ya kwanza, na aliagiza Wizara ya Elimu tuweze kufanya mapitio ya sera pamoja na mitaala, lakini na sheria yetu ya elimu, na lengo kubwa ilikuwa ni kuondoa vijana kwenye elimu ya jumla na kuwapeleka zaidi katika elimu ya amali ya vitendo. Maana alihitaji tuwatengenezee umahiri ambapo katika exit point yoyote ile, kama kijana akimaliza darasa la saba angalau akitoka awe na umahiri katika eneo fulani, au akimaliza form 4 pamoja na ile elimu ya nadharia ambayo anayo, lakini awe na technical skill au skills ambazo zinaweza kumwezesha kufanya shughuli fulani ya kujitegemea, jambo ambalo tayari tumeshakamilisha, tuko kwenye hatua za mwisho. Na ukiangalia sasa katika sera yetu hii ya toleo la 2023 na mitaala tutakayokwenda kutekeleza, tutategemea na resources tutakazokuwa nazo pamoja na sheria yetu ya elimu ambayo baadaye tunakwenda kuirekebisha au kuihuisha ile sheria ya mwaka 1978 inakwenda kuanzisha branch ya kujitegemea kwenye eneo la technical skills ambayo kule tumeita elimu ya amali, na tumesema moja kwa moja tunachukua mtaala wa VETA tunakwenda kuimbedi kwenye shule zetu za sekondari, sababu michepuo itaanza wakimaliza darasa la sita pale kutakuwa na mtihani wa majaribio au mtihani wa upimaji, tunasema utapimwa kwamba anaweza kuendelea au la. Na wakimaliza hapo, ina maana kutakuwa na milango miwili au streams mbili. Stream moja ni elimu ya jumla kama hii tunaendelea nayo sasa hivi, lakini stream ya pili itakuwa ni hiyo ya amali. Sasa amali tumeweka vitu vyote, sio bolt and nut. Maana zamani ilikuwa ufundi ni bolt and nut, lakini kule tumeweka amali zote. Sasa utakuta kuna hiyo bolt and nut ipo, ujenzi upo, umeme, madini, kilimo, sawa, ufugaji nyuki, yani hizo zote alimradi zitafundishwa. Sasa NACTVET inaongezewa jukumu lingine kwa sababu tutakuwa tunatumia mtaala wa VETA, na mitaala ya VETA ni lazima ije kuwa accredited na nini na NACTVET. Kwa hiyo tafsiri yake sasa tunaongezea jukumu lingine vile vile la kutake charge and control ya shule zetu ambazo zitakuwa sasa na elimu ya nini ya amali. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwajengea uwezo, lakini nyinyi wenyewe vile vile natakiwa mjengee uwezo kwa maana ya rasilimali watu, lakini vile vile lazima tuongeze bajeti ya kuweza kusimamia sasa na majukumu haya mengine mapya ambayo tunakwenda kuyaanza. Hopefully tunaweza tukaanza mwakani au 2025. Kwa hiyo niwapongeze kwa elimu hii ambayo mnawapa wananchi, lakini wakati mnawapa elimu hiyo msisahau na jukumu hili jingine ambalo Mheshimiwa Rais tayari ameshaagiza. Muweze kuwaambia sasa nchi yetu inakwenda kufanya mapinduzi makubwa katika eneo la elimu, na tunakwenda kutoka sasa katika mfumo wetu wa zamani, tunaenda kuanzisha mitaala pamoja na sera mpya ambayo itakuwa na hizo stream mbili, moja itakuwa ni ya kawaida ambayo elimu ya jumla na nyingine itakuwa ni hii ya elimu ya amali ambayo kwayo sasa NACTVET mnaingia moja kwa moja. Na katika ule mkondo wa kawaida wenzetu wa NECTA na wao watakuwa wanaendelea kule mpaka kufika kidato cha sita, then wakwenda elimu ya juu TCU itakuwepo, lakini wale wengine bado mtawaobserve nyinyi kwa sababu na vyuo ambavyo navyo vinatoa degree lakini viko chini ya NACTVET. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi kubwa, lakini kubwa ni hii ya kuwaelimisha Watanzania wenzetu kuhakikisha kujua majukumu ya NACTVET, kitu gani tunafanya na sehemu gani tunaweza kusaidia. Eneo la mwisho tumepata malalamiko makubwa. Tumepata malalamiko makubwa toka wiki hii ianze. Kuna vyuo vya Air Wing kitu kama hiki. Kuna mtu ameanzisha chuo cha kufundisha watu masuala ya ndege sijui na ufundi wa ndege sijui na nini, na ana branch nadhani Mwanza, ana branch Dar es Salaam, ana branch Arusha, sijui na branch nyingine iko wapi, lakini ana branch karibu tatu nne. Ziko tatu Ziko tatu. Lakini tumepata changamoto kubwa sana, kuna malalamiko makubwa sana mpaka jana mengine tumepokea wizarani pale, na wengine watu wanapiga simu kwamba watu wamesoma pale miaka mitatu wamemaliza, lakini wanapotoka ile elimu yao haiwi recognized. Wanasema kwamba haijasajiliwa na NACTVET.
Na hajapata accreditation na nyinyi, kwa maana hiyo hamumtambui, hamkitambui iko chuo wala hamtambui hizo taaluma ambazo zinatolewa kwa sababu hazijapata ithibati ya NACTVET. Sasa changamoto iliyopo moja kwamba watu wameinvest kwenye muda, lakini wameinvest kwenye fedha. Wana watu wanalipa ada, lakini wale vijana wamepoteza muda wao, amekaa pale miaka mitatu alafu wanakuja kuambia kwamba amepata cheti ambacho hakitambuliki. Sasa haijakaa sawa sawa sana. Yaani haiwezekani mtu afungue chuo afundishe watu miaka mitatu na sisi tupo, alafu hatujachukua hatua yoyote. Mwisho wa siku mtu anatoka na cheti yake alafu anakuambia sisi iko hatukitambui. Ile haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo fanyeni ufuatiliaji wa karibu, muhakikishe kwamba mambo yale tunayaweka sawa sawa. Kama yule mtu yupo, mtafuteni, mkae naye chini. Kama kuna masuala ya kijinai pale, taratibu za kijinai zifanye nini? Zianze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Lakini wale watoto kusema kweli, kuwaweka miaka mitatu, wazazi wao wakalipa na hela, na wao tumewapotezea muda na sisi tupo, lile jambo halijakaa vizuri wala halijakaa sawa sawa sana. Tumeelewana? Kwa hiyo hilo mlifanyie kazi. Niliongea na mkurugenzi lakini akaniambia yeye yuko likizo. Nikaongea na Dr. baada ya Makota kuna mwingine nani anaitwa? Nani? Dr. Oleke nilizungumza naye juzi, nikamueleza hiyo hoja na nimempa watu wawili ambao wamekuja kulalamika wizarani. Lakini lile halijakaa vizuri ndugu zangu. Hebu lifuatilieni, lifanyieni kazi kwa haraka na kwa karibu na tuweze kuona impact yake.